Yes, bwana, bado tupo kwenye mwendelezo wa kuzisaka habari jadidi kabisa kutokea kwa mashabiki tofauti tofauti. Leo tuko na Mikoi Kisugu. Yako mengi sana ambayo yamezungumzwa toka juzi usiku, jana na leo ni siku nyingine tena. Kisugu, mmepoteza fainali. Baada ya nyinyi kupoteza fainali, imegeuka kuwa ni sherehe kubwa hapa Tanzania. Utani wa jadi bado unaendelea, ingawa nyinyi mmechukulia serious, mmenuna.
Kwanza waandishi mnakosea utani wa jadi. Ule si utani wa jadi, ule ni ujinga uliopitiliza.
Nampangia mchokofanya Kisugu.
Kuna utani wa jadi na kuna ujinga wa kupitiliza. Na mimi naamini kutumia maiki zenu hizi mngejaribu kutoa masomo kwa baadhi ya watu kujitambua. Shida kuna watu hawajitambui, nanyi waandishi mnaendelea kushiriki ili wao wasiende kujitambua zaidi. Leo hakuna kitengo muhimu katika timu kama kitengo cha habari,
Yeah, sure.
si ndio?
Ndio.
Jana nimemshuhudia mdogo wangu Ali Shaban Kamwe akiwa na Mfamau, akiwa na yule kubwa jinga mzee wa Maokoto, akiwa na yule Godi Yanga Semanile, akiwa na mwalimu Yanga Kizuru Huda. Hawa wote wakisherekea wakitamba aliyakuwa wamevaa jezi za Berkane. Ndio niwape takwimu sahihi waandishi wa habari. Katika wiki hii, siku mbili hizi, kitendo alichofanya kitengo cha Dar es Salaam Young Africans, kitengo cha habari, Berkane wameenda kuuza jezi zaidi ya 1280.
Hapa Bongo.
Yes. Leo hii kama unaacha jezi za Ghalib Saidi, leo hii kama unaacha jezi za GSM unakwenda kubrandi jezi za Berkane, maana yake wewe umeamua kwenda kuisaliti Dar es Salaam Young Africans na umeamua kwenda kutangaza jezi za nani? Za Berkane.
Semaji kawasaliti.
Leo kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wasaliti wa bosi BGSM. Watu wa biashara wende wakawafundishe maana ya kubrand kitu hawa jamaa.
Umeweka ushamba.
Yawezekana wakawa kwenye utani, lakini wakawa kwenye uasilia. Na ndio maana kwa nini zimeuzika jezi za Berkane? Walichogundua kitengo cha habari cha Yanga kwamba jezi za Berkane ni original kuliko ni jezi za kwao. Na ndio maana mzee wa Maokoto kubwa jinga yule ameamua kubrand jezi nani? Ya Berkane. Godi Yanga sema nile ameamua kubrand jezi nani? Berkane. Nichukue nafasi hii nimuombe sana Samuel, moja mkurugenzi wa wanachama Dar es Salaam Young Africans, au angalie hawa wanakwenda kuisaliti Dar es Salaam Young Africans kwenye biashara.
Awachunguze.
Juzi nilikuwa nimekaa Zanzibar kabla ya mechi, nimemwona yule ndugu yangu anakwenda mbele kama anarudi nyuma, Kevo amevaa jezi ya Berkane. Unakaa unajiuliza, huyu kweli influencer wa Yanga? Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia yule Kevo ana degree. Sio kweli, mwenye degree hawezi kufanya ujinga kama ule ambao Kevo anaufanya. Guys, waandishi wa habari, mliwahi kushuhudia mwanachama wa Simba anafanya ujinga ule ambao Yanga wanaufanya? Kwa hiyo leo waandishi wa habari, msiseme utani. Semeni kitengo cha Dar es Salaam Young Africans, kitengo cha habari kimeamua kwenda kumsaliti mwekezaji anawekeza kwenye timu yao GSM. Na ndio maana wametangaza safari yote, nyinyi mnajua. Wanakwenda Zanzibar. Jana Ali Kamwe akatangaza. Na moja Zanzibar wanavaa jezi za nani? Za Berkane. Waarabu tuna neno letu moja tunasema fadhilaka wapundaka. Wapundaka.
Na Waarabu gani wapundaka? Waziraka?
Leo haya ndio malipo GSM wanayoyapata kutoka kwenye kitengo cha habari cha Yanga.
Waziraka pundaka.
Wafadhilaka, wapundaka.
Maana yake au fadhila punda ni mateka.
Nenda kauliza wao si Waarabu weusi? Nenda kaulize wenyewe.
Fadhilaka pundaka.
Wapundaka. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu ni hawa.
Ndio.
Simba na Yanga kweli ni watani. Lakini twende kwenye utani wa maslahi ya vilabu vyetu. Twende kwenye utani wa maslahi kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiende katika utani ambao tunaofanya tukaenda kuwaumiza wale watu ambao wanajitoa usiku na mchana kwenda kuzisaidia hizi timu. Leo utani waliofanya kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kumuumiza mwekezaji wao GSM.
Kuna haja uchunguzi ufanyike pale ili pengine wanaweza akagundua baadhi ya vitu kama viashiria vya usaliti.
Kabla ya uchunguzi, usaliti tayari umeshaonekana. Leo meneja wa kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans ni kioo cha jamii. Akifanya meneja wa habari ndio Yanga imefanyaje? Imefanya. Kwa Yanga wazi wazi kupitia president wao wameamua kufanya kumsaliti mwekezaji wao GSM. Nimuombe sana Ghalib, ni bilionea yule, ana hela, atafakari juu ya hili. Wema wake unamponza. Leo yule Semanile Godi anajisahau. Leo anakwenda kubrand jezi ya Berkane na iacha Yanga. Hebu nyinyi waandishi wa habari nitafuteni namba Ghalib Said, nataka niongee naye. Hamna nyinyi? Nipeni. Kwa hiyo mimi nasema Simba na Yanga bado tuendelea kuwa watani, lakini wajaribu kuangalia utani ambao unastahili kutaniwa.
Kuna namna imewakera kwa kile ambacho wamekifanya Kisugu, wewe kama shabiki wa Simba.
Sisi hatujakereka kama Simba. Sisi Simba tunaendelea kuenjoy sana juu ya matokeo ambayo yalotokea Zanzibar. Kwa sababu ni matokeo ambayo sisi hatukutarajia, ni malengo ambayo hatukupanga kufika pale ambako tulifanyaje tulikofika. Waandishi ni mashahidi. Target ya Simba ilikuwa nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Baada ya zaidi ya miaka 6 kuishia robo finali katika mashindano yanaandaliwa shirikisho soka barani Afrika. Tukasema mwaka huu tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda japo nusu. Tulivyokwenda kwenye nusu, tukasema kumbe kwenda kucheza finali inafanyaje? Inawezekana. Tukapambana. Mungu akatujalia tukaenda finali. Tukaamini kwenye finali tukipambana vile inafanyaje? Inawezekana. Lakini jitihada tulijitahidi, kudra kaenda ka. Kuna jitihada na kudra. Jitihada inabaki kwa mwanadamu, kudra inabaki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wasijisikie wanyonge, watembee kifua mbele, wao ni washindi. Sisi mashabiki wao tutaendelea kuwasupport. Na nimuombe sana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Nimsihi sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, mwekezaji wetu Mohamed Dewji maarufu Mo. Nimuombe sana CEO wa Simba Madam Zubeda, waendelee kupambana, sisi wanachama tuko nyuma yao. Hiki wanachofanya ni kikubwa kwetu, kuona namna ambavyo malengo ya Simba mwaka huu yamekwenda kutimia. Leo watu wanaweza kuona ajabu kwa nini nasema malengo ya Simba yametimia kabla ya ligi ya NBC haijafanyaje? Haijaisha. Lakini malengo yetu Simba kuhakikisha mwakani tunakwenda kushiriki Champions League. Tunakwenda twende?
Mnaenda
Ni waibie siri wana Simba.
waibie.
Mwenyezi Mungu mpe maisha marefu Mo. Usajili waliofanya Simba mwaka huu ambao mimi naujua, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mwakani Champions League tunakwenda kucheza finali.